Othaya, kaunti ya Nyeri.
Na tunaungana naye moja kwa moja Stephen Leto. Stephen Leto, tufahamishe kufikia sasa maandalizi yakoje? Maana kufikia jana taarifa ni kwamba hali ilikuwa kwa shwari na kila kitu kwa kimeweza kukamilika. Je, kuna mabadiliko asubuhi ya leo?
Naam, Sabalheri Rashid Nalulu. Hapa tuliko katika uwanja wa Approved katika mji wa Othaya ambako ndiko hafla hiyo itafanyika siku ya Jumamosi. Maandalizi yamefikia ama yameelekea kufikia kikomo. Manake wale ambao wamekuwa wakifanya juhudi hizi kuhakikisha kwamba hema hii imesimama na kila kitu kiko shwari, wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ifikapo leo jioni wamekamilisha kila kitu na uwanja huu unawasilishwa kwa majeshi ya nchi ya Kenya ambao watakuwa wanasimamia hafla hii mpaka siku ya Jumamosi, na si hapa tu bali pia nyumbani kwake Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki. Shughuli kama hii imekuwa ikiendelea usiku na mchana, na tunaarifiwa kwamba kufikia kesho basi kaburi lake Emilio Mwai Kibaki itakuwa tayari kwa minajili ya Jumamosi atakapopumzishwa nyumbani kwake katika eneo la Othaya. Na la mno zaidi kuwajuza tu Rashid na Lulu ni kwamba eneo hili imetengewa waombolezaji 15,000 kulingana na tathmini ya serikali ambao walifika hapa jana na kusema waombolezaji 15,000 tu ndio watakaoruhusiwa kufika katika uwanja huu, na pia uwanja ule ambao utakuwa nyumbani si wengi watakaoruhusiwa, bali ni wageni tu mashuhuri, mabalozi, mawaziri na labda wabunge na magavana ambao watafika katika shughuli hii zima ya kumwomboleza rais mstaafu mwenda zake Emilio Mwai Kibaki. Lakini kutoka kaunti ya Othaya kule katika kaunti jirani ya Nyeri kuna mengi pia ambayo yanaendelea hii leo, manake kuna misa ya wafu ambayo inaendelea katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi na ikihudhuriwa na magavana Mutahi Kahiga wa Nyeri na vile vile Nderitu Muriithi wa kaunti ya Laikipia, wakijumuika tu na wenyeji wa eneo hilo la Dedan Kimathi na vile vile wenyeji wa kaunti ya Nyeri. Na hapo baadaye bunge la kaunti ya Nyeri limeitisha kikao maalum ambacho kitafanyika alasiri ya leo kumwomboleza mwenda zake Mwai Kibaki kabla ya siku ya Ijumaa. Ikumbuke kwamba wanafanya hivyo manake wengi wao hawataweza kupata fursa ya kufika katika shughuli ya hapo kesho katika uwanja wa Nyayo. Lakini hapa tuliko tunaarifiwa kwamba sasa ni nyakati za lala salama katika maandalizi, manake ifikapo jioni wanatuelezea kwamba watakuwa tayari na uwanja huu sasa utakuwa chini ya majeshi ya Kenya ambao sasa ndio watakuwa wakishughulika mpaka siku ya Jumamosi. Ikumbuke kwamba Kibaki hapa nyumbani kwake atapewa heshima zote za kijeshi, manake ashawahi kuwa amiri mkuu wa majeshi ya Kenya kuanzia mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2013, na tuarifiwa kwamba kutakuwa na mizinga 19 kunradhi, ambazo zitalipuliwa nyumbani kwake mwili wake utakapokuwa ukishushwa mchangani. Na tumepata kutafuta tu ujuzi ambao ni vipi itafanyika, kwamba tumearifiwa kwamba kutakuwa na majeshi ya nchi kavu, wanajeshi wana hewa na vile vile wanajeshi wengine watakuwa na ama watakuwa na nafasi ya kulipua mizinga zao kwa heshima za ambaye amewahi kuwa amiri jeshi mkuu wakati mmoja. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, na hata angani kumekuwa na ndege za kivita ambazo zimekuwa zikipita juu angani na kupasua anga, na ukitizama wanavyofanya mazoezi yao ni kama wanapiga saluti kuelekea upande wa kulia kuhakikisha kwamba wanampa rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki heshima ya hali ya juu zaidi katika ngazi za kijeshi. Kwa hivyo ndivyo itakavyokuwa Jumamosi. Ni kuambia tu watazamaji wetu wakae ange siku ya Jumamosi, manake hapa patachimbika siku ya Jumamosi, manake heshima atakayopewa Emilio Mwai Kibaki si ya kawaida, bali ni ya hali ya juu katika idara ya wanajeshi nchini Kenya. Rashid.
Naam, shukran sana Stephen Leto.